Microsoft ni kampuni kubwa duniani inayojihusisha na utengenezaji wa softwares pamoja na hardwares. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 1975 na Bill Gates pamoja na mshirika wake wa karibu Paul Allen. Microsoft inahusika na utengenezaji wa Office programs. Office programs ni programu ambazo zinatumika katika ofisi mbalimbali duniani kote, ambayo ni pamoja na Microsoft Excel ambayo ilianzishwa mwaka 1985. Pamoja na Microsoft Excel, Office programs nyingine ambazo zinamilikiwa na Microsoft Office ni pamoja na Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher, Microsoft Access pamoja na nyingine nyingi ambazo siwezi kuzitaja zote. Ilipofika mwaka 2010, Microsoft walianzisha programu ambayo inaitwa Office 365. Office 365 ni jina ambalo walitoa wakimaanisha kwamba wanatengeneza programs kwa ajili ya wateja wao au watumiaji kwa mwaka mzima, na mwaka una siku 365, wakimaanisha kwamba wako pamoja na wewe na wanaenda pamoja na wewe siku zote za mwaka mzima ambazo ni 365. Ndio maana wakaita Office 365. Ilipofika mwaka 2020, Microsoft walifanya rebranding. Kwa hiyo kutoka kwenye Office 365 wakaanzisha Microsoft 365. Na hapa walilenga zaidi kwamba hizi programs ziwe ni cloud based applications. Lakini kitu kingine wali integrate artificial intelligence features kwenye Microsoft 365 programs. Kwa hiyo Excel, Word na program nyingine za Office na zenyewe pia zilikuwa part ya Office 365. Kama ambavyo unaweza kuona kwenye huu mchoro hapa, tuna Microsoft Excel, tuna Microsoft Word na programs nyingine ambazo zipo kwenye Microsoft 365. Microsoft Excel inatumika na mashirika mbalimbali kufanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, shughuli ya kwanza ni collection and verification of business data. Lakini kitu kingine ambacho kinatumia Microsoft Excel ni business analysis. Microsoft Excel pia inatumika kwenye data entry and storage. Inatumika pia kwenye data analysis. Microsoft Excel inatumika kwenye performance reporting, inatumika kwenye strategic analysis, inatumika pia kwenye accounting and budgeting. Microsoft Excel inatumika kwenye administrative and managerial management. Inatumika pia kwenye account management. Kwa hiyo ziko shughuli mbalimbali ambazo unaweza kutumia Microsoft Excel. Tutapitia some of the basic features za Microsoft Excel. Tutaangalia worksheet tabs. Kwenye worksheet tabs tutaangalia namna ya kuinsert worksheet tab, namna ya kudelete, namna ya kurename, namna ya kumove au kucopy, namna ya kuview code, namna ya kuprotect sheet, namna ya kuweka color kwenye tab yako, namna ya kuhide sheet na kuunhide. Na kwenye kuhide tutaangalia ile normal hide pamoja na very hidden. Na baada hapo tutaenda kwenye view tab ambayo ipo kwenye ribbon, tutaangalia formula bar, tutaangalia pia grid lines, tutaangalia headings pamoja na namna ya kuweza kufreeze pens. Na tukitoka hapo tutaenda kwenye Excel options. Kwenye Excel options tutaangalia general feature, tutaangalia namna ya kucustomize ribbon, namna ya kutumia quick access toolbar, Na namna ya kutumia Trust Center. Na baada hapo tutaenda kwenye Home tab kwenye ribbon ambapo tutaangalia how to increase and decrease font size, lakini tutaangalia namna ya kutumia fill color, font color, text alignment na tutaangalia namna ya kuincrease na kudecrease indent. Na tukitoka hapo tutaangalia pia namna ya kuwrap text na tutamalizia namna ya ku merge cells kwenye Home tab.
Tuone some of the basic features of Microsoft Excel. Ya kwanza ni ribbon. Ribbon ni hii sehemu hapa unapofungua Excel yako, hii sehemu hapa inaitwa ribbon ambayo inakuwa na tabs. Tabs ni file, home, insert, draw, page layout na zingine zinaitwa tabs, lakini zingine zinaitwa commands. Kwa hiyo sehemu ambayo ina rangi ya gray hapa juu, hiyo ndo ambayo tunaita ribbon. Lakini pia tuna worksheets, hii ambayo imezungushiwa sehemu nyekundu hapa. Hii yote ni sheet. Kwa hiyo hizi hapa tunaziita worksheet tabs, hizi za chini. Lakini pia tuna row and column headings. Row ni ambayo ni horizontal, lakini column ni hizi ambazo ni vertical. Kwa hiyo tunaziita ni row na column headings. Lakini features nyingine ni address na formula bars. Kulia mwa FX hii tunaita ni formula bar, na wakati kushoto mwa FX inaitwa address bar. Formula bar ni mahali ambapo unaweza ukaweka formula zako au functions, na mara nyingi unapotype formula au function utaanza na equality sign. Lakini kwenye address bar, address bar inasoma jina la hiyo cell. Kwa mfano hapa hii ni D3. Kama ambavyo huwa tunasoma coordinates kwenye x na y, kwa hiyo ndivyo ambavyo tunasoma hizi cell. Huwa tunaanza na x coordinate then tunakuja na y coordinate. Kwa hiyo hapa tunaanza na kusoma coordinate ambayo ipo kwenye horizontal axis, then tunasoma coordinate ya vertical axis. Kwa hiyo hapa hii tutaita ni D, tunaanza na horizontal D2. Tukiwa hapa tutasema ni E, E2. Tukiwa hapa hiyo itakuwa ni E5. Tukiwa hapa inakuwa ni H2. Na hayo majina ya cells yanasomwa na hii address bar.
Sasa nitafanya practical overview ya features mbalimbali kwenye Microsoft Excel. Nina mafaili mawili ya Excel, moja linaitwa training na lingine linaitwa planning template. Kwa nitatumia orodha ya kwenye faili la training ili kuweza kufanya demonstration. Ukiangalia kwenye orodha yetu hapa tuna vitu mbalimbali na tutaangalia kitu kimoja baada ya kingine. Tukianza na worksheet tabs. Worksheet tabs ni hizi hapa chini ambazo zimeandikwa list, sheet 2, sheet 3, sheet 4. Hizi zinaitwa worksheet tabs. Sasa namna ya kuweza kuinsert new worksheet, unakuja una click hapa kwenye e plus button hapa. Kwa hiyo ukiklik hapa tayari unakuwa umeadd worksheet mpya. Unaona hapa sheet 5 haikuwepo. Kwa hiyo naweza nikairudisha mwishoni kwa namna hii. Lakini kitu kingine kwenye worksheet tabs, namna ya kudelete. Namna ya kudelete worksheet tab, una right click na tunaenda kudelete ile ambayo tumeiadd. Alafu unakuja hapa kwenye sehemu ya kudelete una click. Ukisha click hapo manake tayari unakuwa umedelete hiyo worksheet tab. Lakini kitu kingine, namna ya kurename.
Mara nyingi kunakuwa na majina ambayo ni default. Utakuta ni sheet 1, sheet 2, sheet 3 na kuendelea. Sasa namna ya kurename, unaweza ukaipa jina ambayo inakuwa rahisi kwako kukumbuka kutokana na hizo data ambazo zipo hapo. Kwa mfano kwenye sheet 1 hapa, hizi ni taarifa ambazo zinahusiana na wanafunzi. Kwa hiyo naweza nika rename. Ku rename manake na right click hapa na kuja kwenye rename. Badala ya sheet 1 nita rename kama student information. Kwa hiyo nitaandika kwa kifupi stud info, student information. Kitu kingine, namna ya kumove au kucopy. Kwa mfano nataka kuduplicate hii student information, nita right click. Kwanza tuanze na kumove, nita right click. Labda nataka kumove ije baada ya sheet 4, kwa hiyo nita right click, nitakuja kwenye move or copy, then nitakuja move to end. Kwa hiyo nikiclick okay, unaona student information, hii tab ya student information imemove kwenda mwishoni kabisa kulia mwa worksheet tabs zingine. Na kama nataka kucopy, ku create copy, nita right click, nitakuja kwenye move or copy. Kwa sababu nataka ku create copy, maana lazima ni check hapo kwenye check box. Then hiyo copy nitakayo create nataka iwe move to end au nataka iwe katikati ya sheet gani. Kwa hiyo kama nataka iwe katikati ya sheet 3 na 4, kwa hiyo nita click hapa. Kwa sababu nataka ije to end, kwa hiyo nitachagua hii, then nikiclick okay, unaona hii copy imekuja hapa.
Na kwa kawaida kama umeficha sheet, ukija right click labda sheet 4 ukahide, uki right click utakuta ni hide iko active. Lakini ukienda kwenye very hidden inamaanisha kwamba unapo right click na kwenda kwenye hii sehemu hapa utakuta ni hide bado iko inactive. Kwa hiyo mtu ambaye labda afahamu atafikiri kwamba hakuna sheet ambayo umeihide, lakini kumbe umeenda kwenye very hidden. Sasa namna ya kwenda kwenye very hidden, labda tuifanyie hii hapa student information. Tuna right click hapa, alafu tunakuja kwenye view code. Hii nilishaelezea namna ya view code. Una click hapa kwenye view code. Ukija kwenye view code kuna hizi windows mbili kushoto. Hii ambayo inaanza na VBA project, alafu nyingine hapa kuna hiyo properties window hii hapa chini. Na pia inakupa orodha ya sheet zako ambazo zipo kwenye workbook. Na sheet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nina sheet 6 kwenye workbook yangu. Kumbuka kwamba tulisema kwamba tunataka hii student information ambayo ni hapa sheet number 2 tuipeleke kwenye very hidden. Kwa hiyo nikiklik sheet, kwa hiyo kunakuwa na properties zake hapa chini. Kila sheet. Na jina utaona hapa name ni ile student information ambayo tayari nime click hapa. Nikiklik kwa mfano hii sheet number 1 ambayo ni list, utaona hapa name ni list. Kwa hiyo turudi tena kwenye student information. Kwa hiyo nikisha click hapa chini kuna sehemu ambayo imeandikwa visible, kwa hiyo nita click hapa. Nikisha click hapa inatokea drop down menu na click hapa, unaona hapa pameandikwa very hidden. Kwa hiyo na click hapa. Baada ya hapo nikifunga hapa, unaona haionekani ile student information. Kumbuka hii hapa ni copy. Niki right click hapa, unaona kwenye unhide, unhide inakuwa inactive. Kwa hiyo mtu anaweza akafikiri kwamba hakuna sheet yote ambayo umehide, kumbe kiukweli ipo sheet ambayo umeihide ambayo ni student information, ila umepeleka kwenye very hidden. Kwa hiyo ndio matumizi ya very hidden. Lakini kuna kitu kingine hapa ambacho tulikiskip, namna ya kurename worksheet tab yako. By default unapofungua workbook Utakutana na majina hapa sheet 1, sheet 2, sheet 3. Sasa namna ya kurename, una right click then unakuja kwenye rename, alafu nitaandika labda student exams. Hapa nitaandika labda student locations. Hii hapa naweza kuidelete, hata icopy pia naweza nikaidelete kwa sasa. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo unaweza uka rename worksheet tabs. Okay, tunakuja kwenye eneo lingine la view tab. View tab ni hii hapa. Ukiklik view tab, baadhi ya vitu kwa haraka haraka ambavyo tunaweza kuviangalia ni hivi hapa. Kuna grid lines, kuna formula bar pamoja na headings. Grid lines ni hii mistari. Nikitaka kuiondoa na click hapa, unaona inapotea. Nikiklik hapa inarudi tena. Kwa hiyo ukipokea workbook yoyote kutoka kwa mtu ukakuta kwamba haina mistari, sio kwamba hiyo workbook ina shida yote, ni kwamba huyo mtu atakuwa ameondoa grid lines. Na pia formula bar naweza nikaificha kwa kuja kwenye view, nikiklik formula bar unaona inapotea hapa. Nikirudi tena kwenye view nikaklik hapa formula bar inarudi. Na hizi headings zangu, tuna hii horizontal heading pamoja na vertical heading, pia bado unaweza kuzihide. Nikija kwenye view na click hiyo headings, basi zinapotea. Kwa naweza click headings, nikarudi kwenye view nikaondoa hiyo tick kwenye formula bar, nikaondoa kwenye grid lines. Kwa hiyo nakuwa na kitu kama hicho. Kuzirudisha, narudi tena hapa na click na click na click, zinakuwa zimerudi. Naomba nirudishe ile worksheet ambayo nilipeleka kwenye very hidden. Kuirudisha na kuja kwenye view code, ni hapa student information, na click, then nakuja hapa kwenye visible, nakuja kwenye visible, sheet visible number 1 hapa, sheet visible, then nafunga hapa. Hii hapa imesharudi student information. Sasa kwenye student information, unapokuwa na data nyingi kama ambavyo zinaonekana hapo, unapo scroll kwenda chini, okay, tukija kwenye your student information worksheet yetu, unapokuwa na data nyingi kama ambavyo zinaonekana, unapo scroll kwenda chini unakuta inakuia vigumu kuweza kujua hizi title ni nini. Namba A unaweza kawa rahisi kujua kwamba ni student ID, labda hii hapa student name, hii ni gender, hii hapa ni maybe ni marital status, birth date. Lakini hapa, hapa na hapa column F, G na H inaweza kawa ni ngumu kwako kujua kwamba hii hapa ni uzito au urefu au namba ya kiatu ambacho mtu anavaa, labda hii ni weight, ni kitu gani. Inakuwa sio rahisi hata kama unazikumbuka hizo titles, lakini inakuwa sio rahisi kuweza kukumbuka kwa sababu ukiangalia pia hizi numbers ni kama zinakaribiana. Kwa hiyo kitu ambacho mara nyingi ni kizuri, inatakiwa kugandisha au kufreeze hii row ya kwanza isitembee. Namna ya kufreeze, utakuja kwenye view, alafu unakuja hapa kwenye freeze panes, then una freeze top row hiyo ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo unapo scroll kwenda chini, hata kama una data nyingi kabisa, labda 10,000, kwa hiyo ile title yako au zile titles zinakuwa frozen. Kadhalika unaweza ukazuia hii column ya kwanza ambaye ni student ID isitembee. Kwa hiyo hivyo hivyo utakuja kwenye view, then utakuja kwenye freeze panes, utachagua freeze first column. Kwa hiyo unapo Scroll kwa kutumia horizontal scroll bar, unapoenda kulia utakuta hiyo column ime freeze. Ila sasa ile row yako itakuwa inatembea. Kwa hiyo sasa bado itakuia vigumu kwako kujua baadhi ya hizi data. Kwa mfano unapochukulia Margaret Moses, je, hiki ni kitu gani? Ni uzito, sijui ni urefu, namba ya kiatu au ni mwaka wa kuzaliwa? Kwa kitu ambacho nakifanya, unatakiwa una freeze hii top row pamoja na first column. Hapa first column manake tunamaanisha ya kwanza kutoka kushoto. Kwa kitu ambacho hapa kinafanyika, ukitumia view ukaja hapa kwenye kufreeze top row, basi kama walikuwa wamefreeze first column, basi ile inaondoka inaenda kufreeze top row. Ili kufreeze zote kwa pamoja, narudi kwenye view, freeze panes na unfreeze kwanza. Nakuja hapa, nachotaka kufreeze ni first row na first column au column A. Nataka hizi zisitembee. Ili kufreeze vitu viwili kwa pamoja, ambaye ni row 1 pamoja na column A, naangalia cell ambayo inagusa hiyo row ya kwanza pamoja na column ya kwanza. Sasa cell ambayo inagusa ni B2. B2 inagusa row yako na inagusa column yako. Kwa mfano ukichukua C2 itagusa tu hii row. Unaona ipo karibu na hii row lakini haitagusa hii column. Kwa hiyo cell pekee ambayo inagusa hii ni hapa, cell B2. Kwa hiyo uta click hiyo cell B2, then unakuja kwenye view, alafu unakuja freeze panes, una freeze. Unaona nimekuja freeze panes nika click ya juu. Kwa hiyo sikuchagua freeze top row au freeze first column. Kwa hapo sasa nikiscroll kwenda kulia kwa kutumia horizontal scroll bar, unakuta column yangu itakuwa haitembei, inakuwa frozen. Niki scroll kwa kutumia vertical scroll bar kushuka chini, unaona hiyo inakuwa haitembei. Kwa hiyo turudi tena kwenye view, alafu turudi kwenye freeze panes to unfreeze kila kitu. Sasa hapa naweza nikataka kufreeze namba ya mwanafunzi pamoja na jina lake na first row. Kwa hiyo nitakachokifanya, nataka ni freeze is column mbili alafu na hii row. Kwa hiyo cell ambayo inagusa hivi vyote, row hii pamoja na hizi columns mbili, ni hii hapa C2. Kwa hiyo na click C2 kwenye cell C2, nakuja view, freeze panes, then na click freeze panes. Kwa hiyo inakuwa rahisi nikishuka hapa, kwa mfano hapa namba row namba 28 Tungaraza James, najua okay, hii 46 ni age ya Tungaraza James, alafu hii 66 ni weight ya Tungaraza James, na hii 48 ni namba ya kiatu ya Tungaraza James. Naweza nikarudi tena nika unfreeze. Okay, tuje kwenye kitu kingine ambacho kinaitwa Excel options. Namna ya kupata Excel options, kuna njia mbili. Ya kwanza, kufika kwenye Excel options na kuja kwenye file, then nakuja kwenye more options, unapata Excel options. Njia ya pili ambayo ni shortcut, ni rahisi zaidi. Ngoja nije kwenye sheet nyingine hapa. Ni sawa tu, popote unapokuwa unapata kile ambacho unakitaka. Labda nije kwenye student information. Njia ya pili nita right click kwenye sehemu hiyo gray yenye gray. Ngoja nirudishe kwanza zile tabs zote. Na right click hapa, ila si right click hapa juu. Niki right click hapa kwenye huu sawa wa hizi tabs haitanipa hicho ambacho nakitaka. Lakini niki right click chini yake sehemu yote hapa kwenye hizi commands, sehemu yote ambayo ina uwazi hapa niki right click, Itanipa customize ribbon, kitu ambacho nakitaka, au hapa customize ribbon, nikiklik hapa moja kwa moja inanipeleka kwenye Excel options. Kwenye Excel options kuna vitu kadhaa. Nikienda kuna hizo tabs kadhaa, kuna general, formula, formulas tab, data tab pamoja na nyingine. Tuanze na general tab. Sasa kazi yake tutaangalia baadhi ya vitu vichache. Kwenye general tab ukija hapa kwenye sehemu ambayo imeandikwa when creating new workbooks, yani unapotengeneza new workbook, hapa kuna use this as the default font na font size hiyo. Yani kwamba unapo create your workbook unachagua font size ambayo unaitaka kila unapofungua Excel workbook ikupe font type ipi au font ipi. Kwa mfano mimi hapa ninaipenda Times New Roman, kwa hiyo nichagua Times New Roman na nikachagua font size ya 18. Kwa hiyo hata kama na create new workbook, manake by default utaona pale kunakuwa na nani na hiyo font ya Times New Roman pamoja na font size 18. Alafu kwa chini hapa kuna include this many sheets too. Inamaanisha kwamba napo create workbook, new workbook, itatoa sheets mbili, yani nitakuta sheets mbili. Kwa hiyo unapofungua workbook yako kama ni mpya Excel, unakuta labda sheet zipo tatu kule chini. Ukija hapa utakuta kwamba pameandikwa tatu, yani kwa hiyo maana yake ameset default, ameweka default settings. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha kulingana na mahitaji yako. Sasa tuangalie kwa mfano. Ngoja nifungue new workbook. Kwa sababu tayari nipo kwenye program ya Excel, kufungua workbook nyingine shortcut naenda kwenye Control N. Control N inanipa new workbook. Tunaona hapa juu book 1. Okay, ili kuweza kuona hizo default settings ambazo nimeweka, hebu ngoja nifungue new workbook. Kufungua new workbook shortcut naenda Control N. Unaona pale juu pameandikwa book 2. Inamaanisha kwamba hii ni mpya, sijaipa jina. Sasa ukienda hapa utaona kuna hii font ni Times New Roman, alafu font size ni 18 kama ambavyo nilisema, lakini huku chini unaona kuna worksheet mbili. Sasa ngoja nifunge hii. Alafu nirudi kwenye customize ribbon. Alafu nirudi kwenye customize ribbon, alafu nije kwenye general. Nibadilishe hapa font type, ngoja niweke Aparajita. Aparajita nafikiri itakuwepo. Aparajita hapa pia ni font ambayo naipenda. Alafu niweke 17. Hapa kuna 16, 18, 17 ipo. Lakini naweza nikaiandika 17. Alafu hapa sheet labda niweke 5. Alafu na click OK. Anasema please close and restart Microsoft Excel so that the font changes can take effect. Kwa maana yake hapa haiwezi ka take effect kama nitakuwa sijafunga. Kwa hiyo okay. Kwa nikienda hapa kwenye new worksheet, unaona tayari hapa kuna hizo worksheet tabs 5, alafu font haijabadilika, labda kwa sababu bado sijafunga. Labda ngoja nifunge hii, alafu nije kufunga hii Excel yangu. Okay. Ngoja nifunge na hii tu, okay. Alafu nije kufungua tena.
Okay, nikifungua hapa sasa nije kwenye worksheet, nije kwenye workbook mpya, nifungue workbook mpya. Kufungua workbook mpya shortcut ni Control N. Unaona hapa font yangu inakuwa ni ya Parajita 17, alafu idadi ya worksheets inakuwa ni 5. Tunaona hapa kwenye worksheet tabs 1 2 3 4 5. Hiyo ndio namna ya kuset default, ya kuweka default settings. Nafunga. Tukija tena, turudi tena kwenye Excel options. Right click, customize ribbon. Tunaangalia baadhi ya vitu tu ambavyo ni vya msingi. Tuje kwenye advanced. Kwenye advanced, baadhi ya vitu vya msingi, ukishuka huku chini kuna hii sehemu ambayo imeandikwa display options for this workbook, ambayo workbook yangu ni training, jina lake ni training. Nilifungua mbili, ukija hapa unaona kuna training na planning template, lakini mimi nipo kwenye workbook ya training. Kuna show horizontal scroll bar, show vertical scroll bar. Hii hapa ni vertical scroll bar, wakati hapa ni horizontal scroll bar. Kwa hiyo naweza nikaziondoa. Kwa hiyo nikiondoa hizi tick alafu nika click OK, unaona horizontal scroll bar pamoja na vertical scroll bar hazipo. Turudi tena right click, customize ribbon, turudi kwenye advanced. Kuna show sheet tabs. Sasa sheet tabs pia naweza nikaziondoa kwa kuondoa tiki hapa kwenye checkbox, ambayo itakayokuwa inaonekana ni ile tu, ile ambayo iko active, ambayo imefunguliwa kwa sasa, lakini zile tabs zote hazitaonekana kule chini. Itakayoonekana ni ile tu ambayo imefunguliwa, lakini worksheet tabs zote hazitaonekana chini ya worksheet yangu. Kwa nikiondoa nikaja nika click OK, unaona hapa zimeondoka zote. Worksheet inaonekana ile ambayo ilikuwa imefunguliwa, ila worksheet tabs hazionekani. Kurudisha, right click, customize ribbon, na kuja kwenye advanced, na kuja hapa under display options for this workbook. Kwa nitarudisha hizi zote. Kwa hiyo wakati mwingine ninapotaka kutengeneza data entry form kwenye Excel, naweza nikazi hide hizi. Ila kuzi hide, unapo hide kwa kutumia hii right click hide, wakati mwingine kama worksheets umetengeneza kuna moja ni kama interface, kwa hiyo inawasiliana na nyingine, wakati mwingine inaweza ikagoma kwa kutumia normal hide au kapeleka kwenye very hidden. Kwa njia nyingine nzuri ni ku right click hapa, ukienda kwenye customize ribbon, alafu then unaenda kwenye advanced, unakuja hapa kwenye show sheet tabs, unaondoa hiyo, alafu na zinaondoka hapa, alafu then hii hapa inakuwa ni kama interface yako. Kwa hiyo unaweza kutengeneza buttons ambazo ukiklik na kupeleka kwenye sheet nyingine. Sheet nyingine zipo hapa ila hazionekani kwa sababu nimeficha hizi tabs, lakini sio kwamba hizo worksheets hazipo, zipo, ila kwa sababu nimeondoa tabs siwezi kuziona. Inaonekana ni ile ambayo nilikuwa nimeifungua kabla sijaenda kuficha tabs. Kwa hiyo hii ndio naweza nikatumia kama interface. Narudisha.
Narudi tena kwenye Excel options, bado nipo pale pale kwenye advanced. Nikija kwenye advanced, feature nyingine ambayo ni natumika zaidi ni hapa kwenye show grid lines, lakini kuna grid colors. Unaweza wakati mwingine ukataka kuweka ile mistari ukawekea rangi. Kwa hiyo unakuja hapa, unachagua hapa, labda nichague rangi nyekundu, then okay. Unaona grid lines zangu zinakuwa na rangi. Kwa hiyo nikija hapa nikiselect, hii nilikuwa nimewekea password, ngoja niondoe kwanza, kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote ikiwa password protected. Kwa hiyo nakuja na select, nakuja hapa naweka all borders, unaona inaonekana vizuri zaidi. Na ili kuondoa hizi grid lines huku ionekane hii tu ambayo ina hizo information, kwa nakuja kwenye view naondoa hii. Kwa hiyo unaona inavyoonekana, inaonekana vizuri. Ku freeze, naweza nikaja view nika freeze top row, kwa hiyo itaonekana hivi. Okay, nikiwa kwenye customize ribbon hapa ninaweza nikaongeza au kupunguza. Ukiangalia hapa kwenye ribbon yangu kuna tabs nyingi. Kuna tabs nyingine ambazo hazitumiki mara kwa mara, kwa mfano developer, alafu kuna automate pamoja na draw. Kwa kuzipunguza na kuja hapa kwenye customize ribbon, then nakuja hapa kwenye main tabs. Kwa hiyo na uncheck draw, then na uncheck labda add-ins, help, automate, pengine na developer. Kwa hiyo nikija nikiclick OK, utaona kwenye ribbon zimepungua. Lakini naweza pia kuongeza zile ambazo hazipo hapa. Nikija hapa customize ribbon, then nakuja natafuta labda kwa mfano hapa shapes, labda nitakuwa natumia mara kwa mara, nakuja nikiadi hapa inakataa. Kweli kwamba niweze kuadi, ninaongeza new group kwa kucreate kwa kubonyeza new tab, then nikija nikiclick sasa shapes naweza kuadd hapa. Naweza pia nikaongeza baadhi ya vitu hizo commands, kwa mfano sum na click add, zinaenda chini ya hiyo group ambayo nimecreate. Baada hapo na click OK. Nikiclick OK, unaona hapa kuna new tab. Nikiclick new tab napata hizi commands ambazo niliziongeza. Na kuondoa, manake nitarudi kama nilivyofanya customize ribbon, then nakuja hapa new tab naondoa hiyo, okay, zinaondoka. Lakini pia naweza nikaenda kwa ku right click kwenda kwenye customize the ribbon, naweza nikaja kwenye tab ambayo inaitwa Quick Access Toolbar. Kwenye Quick Access Toolbar, hizo ni commands ambazo zinaongezeka hapa chini ya ribbon ambazo zinaweza kunisaidia kwenda kwa haraka kufanya baadhi ya actions. Kwa mfano labda hapa subscript na add, superscript na add, sum na add, alafu utaona zitakapoongezeka. Naenda kwenye shapes na add, alafu auto save na add, kwa sababu haipo hapo.
alafu labda format painter na add, alafu macros na add, function na add. Alafu baada hapo nakuja chini na click OK. Unaona zimetokea hapa. Nikija hapa nikishow commands pamoja na tabs, unaona zimetokea hapa chini. Hizi kwa hiyo zipo kwenye kitu ambacho kinaitwa Quick Access Toolbar. Hizi hapa zipo kwenye Quick Access Toolbar. Kwa hiyo nikitaka kwenda kwenye shapes kwa haraka haraka nakuja hapa, unaona moja kwa moja naenda kwenye shapes. Lakini kama hizi hazipo, kwenda kwenye shapes manake ningeenda insert kwanza, alafu nije illustrations, alafu ndo nije shapes, alafu nije kuchagua labda shape ambayo naitaka. Lakini kwa kutumia Quick Access Toolbar inakuwa ni rahisi. Nikitaka kwenda kwenye shapes moja kwa moja nakuja tu hapa, nachagua shape ambayo naitaka. Kwa hiyo sasa ni uchaguzi wako unapotumia. Kwa hiyo ribbon yako unaweza kuiwekea ukaongeza hizi ribbon, ukaiongeza hizi main tabs, lakini unaweza ukaongeza pia quick access toolbar kama ambavyo nimefanya. Kuziondoa, una right click, una customize ribbon, then unakuja kwenye quick access toolbar. Kwa hiyo na click moja baada nyingine na remove. Na remove moja baada nyingine. Baada hapo na click OK, unaona zimepotea hapa. Okay, kwa leo naomba tumalizie na kitu ambacho kinaitwa Trust Center ambacho kipo under Excel options. Kuhusu home tab hiyo tutaifanya kwenye kipindi kinachofuata. Na kwenda kwenye Trust Center ni kama vile ambavyo tumeenda sehemu nyingine, unakuja una right click, unakuja kwenye customize ribbon, kwenye Excel options ya mwisho kabisa ni Trust Center, lakini naomba nitumie workbook nyingine hii hapa ambayo ni planning template. Sasa kwenye planning template kuna hizi buttons ambazo nimezitengeneza ambazo unaweza kuzitumia kuweza kunavigate kutoka sheet moja kwenda nyingine. Hizi buttons zimetengenezwa kwa kutumia VBA, Visual Basic for Applications, lugha ambayo inatumika kuweza kuautomate tasks zako. Kama hapa ambavyo nimefanya, nimeautomate kwa kuweza kutengeneza hizo buttons ambazo zinatusaidia kuweza kumove au kuweza kunavigate kutoka sheet moja kwenda sheet nyingine kama ambavyo unaona hapa. Sasa wakati mwingine kwa sababu nimetumia hizo macros, wakati mwingine unapotumiwa faili Microsoft inaweza ikagoma kuruhusu hilo faili kufunguka kwa sababu ya security, kwa sababu macros sometimes zinakuwa harmful, hasa unapopokea faili kutoka kwa source ambayo sio trustworthy. Kwa hiyo endapo umepokea faili limetoka sehemu ambayo unaiamini na alifunguki, linakwambia labda macros imekuwa disabled. Kwa kitu ambacho nakifanya, unaenda kwenye Trust Center, una right click, customize ribbon, unaenda kwenye Trust Center, na kwenye Trust Center kuna Trust Center settings, una click hapo. Baada ya hapo unaenda kwenye macro settings. Kwenye macro settings kuna hizi aina nne. Ya mwisho nasema enable VBA macros in brackets not recommended, potentially dangerous code can run. Kwa hiyo unapotumia VBA macros, wakati mwingine kunaweza kuwa na dangerous code zikaathiri kompyuta yako, kwa hiyo huwa haipo recommended. Ila kama umepokea faili kutoka kwa mtu ambaye unamwamini au source ambayo ni trustworthy, then unaweza kutumia hiyo. Kwa Kwa hiyo una click hii, then una click okay. Okay, na baada hapo utakuta hiyo workbook yako inafanya kazi, yani zile macros zinafanya kazi. Kwa leo naomba tuishie hapa kwenye Trust Center. Kipindi kijacho tutaenda kwenye Home tab ambayo ni hii hapa. Na under Home tab kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana hapa, hizo commands. Kwa hiyo tutapitia zile ambazo zinatumika zaidi, tuone kwamba ni namna gani zinaweza kutusaidia wakati tunatengeneza kazi zetu mbalimbali na kufanya kazi zetu ziweze kuvutia kwa kila mtu. Kwa hiyo nawatakia wakati mwema, asanteni sana kwa kunifuatilia, endeleeni kunifuatilia. Tafadhali ninaomba kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo inaitwa J's Computer Genius. Unaandika J alafu S, unaweka space, unaandika computer, unaweka space, unaweka Genius. Nawatakia wakati mwema na Mungu awabariki sana.